Mjini Lodwar. Kulingana na kamishna msaidizi wa kaunti ndogo ya Lodwar Andrew Mutuma na OCS walioendesha msako huo, ni kwamba zaidi ya misokoto 40 ya bangi ya kima cha shilingi 50,000 ilipatikana katika duka moja mjini Lodwar. Katika operesheni hiyo, shilingi 132,000 zilipatikana ikikisiwa kuwa ya biashara hiyo. Hata hivyo, Mutuma amewaonya wakazi wanaoendesha biashara haramu kuwa watakabiliwa vilivyo.
Kukamata misokoto 42 ya bangi na pia tukaweza katika hiyo operation tumeweza kupata hela ambayo ni 132,250 ambayo tunakisia kuwa ni proceeds ambayo ni ya hiyo biashara haramu ya bangi. Vile vile tumeweza kukamata katika hiyo operation tumeweza kupata simu 8 ambazo hatujaweza ku estimate the ownership ya hizo simu, ambayo pia tunahisi kwamba ni baadhi ya wale ambao ni wahusika katika hiyo biashara haramu ya bangi katika hili jiji letu, hili mji wetu wa Lodwar.
Hii serikali iendelee ikaze kamba kabisa, na Gachagua mahali huko kaza kamba kabisa. Hatuhitaji mihadarati na pombe ya ulevi. Shikilia kamba kabisa. Gachagua mahali huko, sikia sauti yangu nikitoka Turkana County.
Vijana wa Turkana wanaharibika, hakuna kazi wanafanya. Asubuhi mwanaume akiamka, kuliko kwenda kutafuta mjengo, anaenda kutafuta bangi na kwenda kutafuta pombe. Tulikuwa tumepiga hiyo hatua venye serikali wamechukua hatua yao kuja kushika hizo vifaa hapa. Tumeshukuru pia juu kwa sababu ni biashara ya mtu, lakini inaharibu vijana. Vijana hawana mwelekeo kwa maisha, ni kwa sababu hizi mihadarati imeletwa hapa kuharibu vijana. Vijana wakiamka asubuhi anaenda kuiba mtu, akuja apate hiyo, anunue hiyo bangi, anunue hiyo pombe. Serikali wamefanya kitu.
Mtazamaji, turejelee taarifa yetu ya hapo awali ambapo